Cha KIJANI. Cha KIJANI. Switch.
So leo nikaona sio kesi kama naweza nikamvutia waya mama yake na Dulla Makabila kuweza kupiga naye story mbili, mbili tatu kuweza kumjua Dulla tofauti na huyu ambaye tunamjua kwenye muziki, kwenye shows anaua. Maisha yake ya utoto yalikuwa vipi, lakini pia maisha yake ya kwenye familia mpaka sasa hivi yako vipi. So kwanza kabisa nikataka kujua Dulla amezaliwa wapi na amekulia katika mazingira gani na katika malezi yake Dulla alikuwaje?
Huyo nimemzaa hospitali ya Muhimbili wakati tunaishi hapo Magomeni, ndipo nilipokuwa naishi na baba yake. Huyo ni mtoto wangu wa tano katika kuzaa, katika kwa, yaani watatu, mtoto wangu kwa sita hivi mtoto wa tano, na mdogo wake wa mwisho. Alikuwa namlea tu hapo nyumbani, nilikuwa naye kuanza kuimba imba, lakini tangu bado mdogo alikuwa anapenda sana kuimba na kuchora.
Okay, natamani kujua ni changamoto gani kubwa kama mzazi uliipitia katika malezi ya Dulla Makabila.
Yule aliacha bado mdogo na baba yake. Baba yake alikufa, aliacha na miaka 4. Ni changamoto iliyonikuta katika malezi, sio yeye tu wote, kwa sababu hata kaka mkubwa alikuwa bado mdogo, alikuwa na darasa la 6 na wengine yani yeye alikuwa bado mdogo yani. Wakati babake anakufa darasa la kwanza hajaanza, alikuwa anasoma nursery.
Labda kulingana na muziki ambao Dulla Makabila anaufanya Wasingeli, wengi wao wanajua kabisa ni watoto ambao wametokea Uswazi. Natamani kujua kipindi Dulla anakuwa mtaani alikuwa ni mtoto wa aina gani na ni kesi gani kama mzazi ulikuwa unazipokea mara kwa mara kutoka kwa watoto wenzie?
Dulla kwa kweli alikuwa hana kesi. Kwa kusema nipokee kesi eti kugombana na wenzie, hiyo tabia alikuwa hana.
Ukimsikia kwa mbali unaweza ukahisi ni Mama Dangote. Sio Mama Dangote, huyo ni mama yake na Dulla Makabila. Akiwa anakuwa alikuwa anapenda kufanya nini zaidi?
Alikuwa anapenda sana kuchora na kuimba.
Alikuwa anapenda kucheza na kuimba, lakini pia natamani kujua akiwa na umri gani uliweza kugundua hivyo vipaji vyake.
Kuimba alipofika tu miaka 6, alikuwa kama mtu anapenda penda kuimba na kuchora. Sasa ukakaa hivyo akakuangalia Dulla na akakuchora. Hata sasa hivi tumwambia nichore hapa nilivyokaa na kuchora. Yaani hicho ni kipaji chake, kuimba na kuchora. Yaani kuchora mpaka sasa hivi wewe ukisimama wewe mwambie nichore, basi anakuangalia anachora, kuangalia anachora, hapo anakuonyesha.
Kama ulikuwa hujui upande wa pili wa Dulla Makabila nje ya kwamba anaimba ni mchoraji mzuri. So anakwambia Dulla ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuimba lakini pia alikuwa anapenda kuchora. Na ukitaka kuthibitisha hilo, ukutana na Dulla Makabila mwambie Dulla, hebu nichore nilivyo, alafu utaona kopi yako inavyotolewa. Na natamani kujua ni tabia gani Dulla amekuwa nayo toka utoto na imekuwa ngumu kabisa kubadilika.
Mimi sijaona kuwa na tabia mbaya kwa kweli. Ilikuwa nikimtuma anaenda kwa wakati. Na labda hivyo alivyokuwa anaweza kuwa na tabia tofauti. Kila kwa mtoto akiwa mdogo tunajua tukikosea na wewe unamkanya. Kwa hiyo kama anakuwa na tabia mbaya ukimtuma kachelewa, lakini akirudi unamsema yameisha, anaendelea vizuri. Sasa sasa hivi maana tangu kachukuliwa bonde, alikuwa anakaa bondeni kipindi kile. Siko naye tena tangu alivyochukuliwa na nani. Mambo ya kuimba imba alivyokuja kumchukua nyumbani pale, basi mpaka sasa hivi siko naye nyumbani. Yaani nikumuhitaji ya simu anakuja anaondoka.
Na okay, na toka amekuwa Dulla huyo ambaye tunamuona sasa hivi ni vitu gani vimebadilika kwake?
Kwa sababu mtu kishakuwa mkubwa anakuwa na mambo yake, unaweza kumpigia simu, mwanangu njoo nyumbani, anakuwa mama mimi niko Kahama saa hizi. Hawezi kusema kwamba ana tabia mbaya, anakuwa anabana na shughuli zake. Kama juzi hapo nimempigia simu sijajua kama amesafiri. Namwambia njoo nyumbani kuna shida na wewe nikuone. Anasema mama mimi niko Kahama. Mimi haya basi rudi. Kweli alivyorudi tumeonana jana, kaja nimemuona.
So anakuambia hakuna vitu vingi ambavyo vimebadilika kwake, labda tu ratiba zake za kikazi, kwa sababu sometimes anakuwa busy ama anatamani kumuona lakini hamuoni, lakini haoni kama kuna kitu chochote ambacho kimebadilika. Na mara nyingi ukipiga story na kijana wako huwa anakuambia vitu gani hasa?
Mimi story sio sana. Sijui sana story. Kila tukiongea kama mara moja anaondoka, hata kama tutakaa tutaongea pia hawezi kuongea ujinga kwangu.
Mama, habari za mazoea ya story. Story kapiga na vijana wenzio. Kwangu lete mada ya maana tuzungumze, maisha mengine yaendelee. That's it kwenye Cha Kijani leo tumemvutia waya mamake na Dulla Makabila. Na ametuchana mastori kibao ambao pengine hukuwahi kuyajua before. Hivi ulishawahi kujua kama Dulla ameachwa na baba yake akiwa na umri mdogo zaidi? Na mama anakuambia hiyo ndio changamoto kubwa ambayo yeye ameipitia katika malezi ya Dulla, na si Dulla tu, hata ndugu zake pia. I'm done for today.
Yeah. Cha KIJANI. Cha KIJANI. Switch.